Unapokuwa mjamzito kuna mambo unatakiwa kuyaacha, lakini kuna mambo unatakiwa kuanza kuyafanya katika kipindi chako cha ujauzito. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa yule mjamzito ambaye anabeba mimba kwa mara ya kwanza. Lakini pia kwa yule ambaye ameshawahi kujifungua, ameshawahi kuwa na ujauzito na ana mtoto kwa sasa hivi na hii ni mimba yake ya pili au ya tatu, ni vitu vya kawaida ambavyo anakuwa tayari ameshajifunza na ni vitu ambavyo unatakiwa kujifunza ili kuhakikisha kwamba kuwa una afya katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa leo hii ningependa kuzungumzia kwa nini mama mjamzito anatakiwa kulala upande. Anaweza kalalia upande wa kushoto au upande wa kulia, na hatakiwi kabisa kuhakikisha kwamba analalia mgongo au analalia tumbo. Na ni lini unatakiwa kulalia mgongo au tumbo, na ni lini hutakiwi kulalia mgongo au tumbo na unatakiwa kulala upande. Na upande ambao tunasema sisi kama madaktari au kuhusiana na afya yako, kama wewe kama mama mjamzito unatakiwa kulalia upande wa kushoto. Nitatoa sababu kwa nini unatakiwa kulala upande wa kushoto. Sasa kabla tujaendelea na somo hili, ningependa uweze kusubscribe hapo chini kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, lakini kama ni mara ya pili unaweza ukashare elimu hii na baadhi ya wajawazito wenzako au ndugu, rafiki na jamaa kwa ajili ya kuweza kujua kuhusiana na afya hususan katika kipindi cha ujauzito, lakini pia na mtoto mchanga. Sasa tunasema kwamba mimba inapofikisha kuanzia angalau wiki 20 kwenda juu, maanake inapofikia wiki 20 au miezi 5, mama mjamzito unataka kuhakikisha kwamba unalalia upande. Na upande ambao tunasema kwamba ni muhimu kuweza kulalia ni upande wa kushoto. Lakini pia endapo kama una shida mbalimbali, labda unapata maumivu kwenye upande wa kushoto, unaweza ukatumia upande wa kulia. Na tunasema kwamba utumie upande wa kulia kwa muda mfupi kwa sababu unaweza kukuletea changamoto za kuhusiana na afya, lakini pia ukaleta shida nyingine. Lakini pia tunasema kwamba mimba inapokuwa labda na miezi 3 ya mwanzo, unaweza kulalia upande wowote ule kama mama ambaye si mjamzito. Maana unaweza kulalia tumbo, unaweza kulalia mgongo, unaweza kulala upande kama kawaida ambavyo haukuwa mjamzito. Lakini mimba inapofikisha, kwa wale ambao wana mimba za mapacha au tumbo lao limeshaanza kuwa kubwa zaidi au mfuko wa uzazi umekuwa mkubwa zaidi, mimba hata ikifikisha wiki 16 au 18, unatakiwa kuhakikisha kwamba unaanza kujifunza kulalia upande wa kushoto mapema. Ili unapofikisha mimba yenye miezi 3 ya mwisho, maana kuanzia wiki 28 kwenda juu, uwe tayari una uwezo wa kulala upande wa kushoto. Na tunasema kwamba unatakiwa kulala upande wa kushoto wakati wowote unapokuwa umelala. Inawezekana umelala mchana, inawezekana ulala usiku upande wa kushoto ukajikuta umeamka uko umelalia mgongo au umelalia upande wa kulia, lakini pia ukaenda labda ukaenda uani ukarudi, unapoanza tena kulala tena usiku kama uliamka, unatakiwa kuhakikisha kwamba umelala upande wa kushoto. Haijalishi kwamba umelala upande wa kushoto, lakini mwisho wa siku ulipokuja kuamka asubuhi ukajikuta umelala upande wa kulia au umejikuta umelala upande au umelalia mgongo au wakati mwingine umelalia tumbo. Unachotakiwa ni kwamba unatakiwa kurudi kwenye ule upande ambao ni standard na ambao tunasema kwamba ni muhimu kwa afya. Sasa kwa nini tunasema kwamba upande unatakiwa kulala upande wa kushoto? Nishaisema kwenye video yangu moja ambayo unaweza click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo. Sasa tunasema kwamba unapokuwa unalalia mgongo, kwa nini tunazuia kulalia mgongo hususan mimba inapofikisha wiki 20 kwenda juu? La zaidi kabisa mimba inapofikisha wiki 28 ambayo sasa na miezi 7 kwenda juu, unataka kuhakikisha kabisa haulalii mgongo, kwa sababu utapata shida ambayo kitaalamu tunaita ni supine hypotensive syndrome au wakati mwingine inaitwa autocaval compression syndrome. Shida hii mama mjamzito huwa anakuwa na dalili ambazo niweza kuzungumzia pia kwenye ile video nyingine kama niliyokuambia uifuatilie hapo. Shida hiyo inaweza kapelekea mama mjamzito akapungua pressure yake, lakini pia mama mjamzito akapata dalili za kizunguzungu, mama mjamzito akawa anatokwa na jasho, lakini mama mjamzito wakati mwingine anaweza akapata kichefuchefu na mapigo ya moyo kwenda mbio. Hali hii inaweza kapelekea kupungua kwa kucheza kwa mtoto tumboni. Inatokea hivi kwa sababu unapokuwa umelalia mgongo, tunasema kwamba ule mfuko wa uzazi unapokuwa tayari mkubwa, huwa unapeleka shinikizo kwenye mishipa hii ambayo ipo upande wa nyuma wa mfuko wa uzazi au iko karibia na mgongoni, maana upande wa nyuma wa tumbo. Hasa inapokwenda kukandamiza, maana yake ikikandamiza yule, kuna mishipa mikubwa miwili. Kuna mshipa unaitwa aorta, lakini kuna mshipa unaitwa vena ambao tunasema kwamba ni inferior vena cava. Sasa hii inferior vena cava maana yake ni mshipa ambao unapeleka damu kwenye moyo. Maana yake damu chafu kutoka sehemu za chini, kutoka miguuni, kutoka kwenye mfuko wa uzazi inapelekwa upande wa kulia wa moyo kwa ajili ya kusafishwa.
Lakini pia ile damu safi ambayo inatoka upande wa kushoto wa moyo inapitia mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta ambao unashuka chini ili kuweza kuingia kwenye mfuko wa uzazi, mwisho wa siku kuingia kwenye kondo la nyuma na mwisho wa siku kwenda kwa mtoto, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapeleka chakula, lakini pia kwa ajili ya kupeleka hewa safi kwa mtoto. Hasa endapo mishipa hii ilikuwa imebanwa, maanake usafirishaji wa damu utakuwa umeingiliwa na inakuwa ni changamoto. Na mama yoyote ambaye analalia mgongo, 80% ya damu ambayo inapita kwenye mshipa huu wa, tunasema kwamba mshipa wa vena ambao unatoka chini kwenda sehemu ya kulia ya moyo, huwa inakuwa inapungua kwa 80%. Hasa endapo kama imepungua kwa 80%, maana urudishwaji wa ile damu chafu kutoka chini ya mwili au sehemu ya chini ya mwili kwenda kwenye moyo unakuwa umepungua. Matokeo yake ni kwamba unakuwa na changamoto, ile damu chafu inakuwa imebaki na mwisho wa siku usafirishaji unakuwa si mzuri na unaweza kuleta athari kwa mtoto. Matokeo yake ni kwamba mama mjamzito anaweza kapata athari mojawapo ni kwamba mama mtoto anaweza kafia ndani mimba kabla ya kuweza kujifungua katika ile miezi mitatu ya mwisho. Unaweza kukuta umefikisha wiki 28 na ulikuwa na tabia hizi, mwisho wa siku tabia ya kuweza kulalia mgongo, mwisho wa siku mtoto anafariki ndani. Tafiti zinaonyesha kwamba katika wanawake ambao mimba zao mtoto aliweza kufia ndani kwenye ile miezi mitatu ya mwisho, tukichukua mimba 10 ambazo mtoto aliweza kufia ndani katika ile miezi mitatu ya mwisho, basi mimba moja huwa inakuwa imesababishwa na changamoto hii ya mama kuweza kuwa na tabia ya kuweza kulalia mgongo. Kwa hiyo mama mjamzito unatakiwa kuhakikisha kwamba unapofikisha wiki 20 uanze kabisa kujifunza kuweza kulalia upande, na upande ambao unaweza kutumia ni upande wa kushoto. Tunasema kwamba huwezi kutumia upande wa kulia kwa sababu au unaweza kutumia upande wa kulia kwa kiasi, kwa muda mchache sana kuweza kulala, na utatumia upande wa kulia endapo tu na changamoto upande wa kushoto. Lakini kuna mto ambao unaweza kutumia katika kipindi cha kulala ambao utakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unakutengenezea, unapunguza ule uwezekano wa kutumia zaidi upande wa kulia, kwa sababu unasema kwamba mishipa hii mara nyingi iko upande wa kulia, inakuwa katikati, sehemu ya nyuma ya tumbo, lakini mara nyingi inakuwa upande wa kulia. Kwa hiyo unapokuwa umelalia upande wa kulia, kuna asilimia fulani ya kuweza kukandamiza au kuweza kuweka mgandamizo kwenye mishipa hii kama nilivyoelezea kwenye ile video nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba hakikisha kwamba unatumia upande wa kushoto na pia unatumia mto ambao tunasema ni pregnancy pillow. Maana kuna mito ambayo ipo kama C shaped kama unavyoona kwenye picha au U shaped ambao hapa Tanzania iko mingi tu inauzwa na bei zake ni 90,000, 89,000 inapatikana. Kwa hiyo mama mjamzito unatakiwa kuhakikisha kwamba unalalia upande wa kushoto na sio upande wa kulia kwa muda mrefu au upande. Kwa hiyo huruhusiwi kabisa kuweza kulala kwa upande wa huruhusiwi kabisa kuweza kulala kwa kutumia mgongo au tumbo. Sasa unaweza kulalia tumbo ukiwa na miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, lakini tumbo lako linapozidi kuwa kubwa, unapolalia tumbo mara nyingi wanawake wengi hawawezi kuwa comfortable na usingizi wao, na matokeo yake ni kwamba wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanalalia upande wa kushoto. Kuna changamoto ambazo zinaweza kujitokeza endapo unatumia tumbo. Kama tulivyosema, inaweza mtoto wako akafia tumboni, mimba inapofikisha wiki 28 au wiki 32, maana yake miezi mitatu ya mwisho. Lakini pia unaweza kujifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo kuliko umri wake ambao anatakiwa azaliwe na uzito wake. Kwa hiyo unaweza kukuta umri wa mimba ni mtoto amekomaa lakini uzito wake ni mdogo, au mtoto amekuwa mdogo zaidi ukilinganisha na standard ambazo anatakiwa azaliwe. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba unalalia upande wa kushoto ili kuhakikisha kwamba unakuwa na afya kwanza wewe mwenyewe, lakini pia na kujali afya ya mwanao aliyoko tumboni. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule.